Umekuwa ukiitwa baba mzungu mara nyingi sana, baba mzungu, baba mzungu, na tumeona una safari kadhaa, mara umekwenda Marekani, umekwenda wapi, na Maulid Kitenge akisisitiza baba mzungu. Hebu weka wazi Watanzania wajue, una mwanamke mzungu au una mtoto mzungu, inakuwaje?
Nina mwanamke wa kizungu, niko naye kwa, yuko Marekani, niko naye kwa miaka 16 na namshukuru sana kwa sababu miaka yote hii 16 imeishi bila kuchiti, hakijawahi kuwa kitu cha kawaida na hasa kwa mtoto wa kiume.
Ulaya
Kwa hiyo
Wewe maana hujachiti wewe.
tarehe 13 Septemba ya mwaka huu tutakuwa tuna anniversary ya miaka 17 ya ndoa, lakini na mimi nitakuwa najipongeza miaka 17 bila kuchiti.
Miaka 17 Oscar bila kuchiti. Wangapi wanaamini maneno yake? Yanatoka kwa kijana mmoja. Garabi, unasemaje?
Mimi ni mjomba wangu, siwezi kumvunjia heshima.
Kijana ambaye
Naamini, naamini.
Ni mjomba wangu, siwezi kuvunja heshima.
miaka 17 bila kuchiti.
Yes, naamini. Yes,
Wewe mara mwisho umechiti lini? Nimezima mic, kamera nimezima. Mara mwisho umechiti lini? Sema kweli na Mungu anakusikia.
Msiposti hiyo.
Usifike kwenye mlango. Mara mwisho umechiti lini?
kama sijaoa.
Bwana Oscar, naweza nikasema kama unatusurprise vijana, kwa sababu mimi nina mwaka wa 20 sijachiti mwenzio.
DC.
Wewe tunajuana, si ndio?
Tunajua na mimi nimekupongeza mwenzangu kule 17 nimekuzidi.
Kwa nataka niseme yale yote uliofanya kule Ivory Coast, unaona sasa?
Wewe ndio unataka niseme sasa kwako.
Haya, semaneni sasa.
Alikuwa anatupikia chakula pale. Wewe ulimtoa wapi yule dada?
Na ukawa unaona yale mazingira yake ya namba 8 ile. Wewe
Wewe nakwambia ulimtoa wapi akaja kutupikia pale? Au ni ukarimu wako?
Soka siwaamini. Tupe kidogo mwelekeo wa gemu hii, unachokiona mwanzo na mwisho, kipi kinakwenda kutokea?
kuna kitu kimoja tu, ni ama kuna timu moja itafungwa au mechi itaisha draw. Basi.
Timu gani ambayo unaona itafungwa?
Fred alisema hapa tumekuja kunywa.
Unaweza ukatuambia kwamba timu gani ambayo itafungwa?
Tumejikita zaidi kwenye kunywa, kuangalia burudani na yoyote tu yule kweli.
Andiko lako moja linasema atafungwa Simba, Yanga atamfunga Simba. Watu limewachanganya sana.
Nadhani watu wanachanganya kitu kimoja kikubwa. Kuna maisha ya on ground, kuna maisha ya on air na kuna maisha ya social media. So ile majibu yake yako kule. Hapa si tumekuja kunywa.
Tukikuwekea bilioni 1 hapa Yanga hapa, unakwenda wapi?
Bilioni na sifuri ngapi?
Eh?
Bilioni na sifuri.
Hapo tumuite mtaalamu wa hesabu, ile kule sio mambo yangu kabisa. Hela ya mwisho kushika mimi milioni 2.
Basi tuishi humo.
Kwa hiyo unachukua bilioni unaenda unapita njia ya Yanga.
Tumekuja kufurahi kuangalia. Nimekuja kwa Fred Vunjabei kuja kutazama Yanga.
Bilioni uitaki.
Nimekuja kutazama mechi ya Simba na Yanga.
Bilioni wewe uitaki.
Nimekuja kutazama mechi ya Simba na Yanga.
Yanga uitaki.
Hujambo lakini.
Bwana Oscar mzee wa Kaliua huyo, yeye ameshindwa kuzungumza lolote kwa sababu yeye huwa yuko neutral.
Acha tulia. Miongoni mwa watu ambao nawategemea kuwa nao karibu kipindi hichi, nakaribiwa na jambo zito. Mtu wa maana kabisa. Wewe ndugu yangu una mzungu, mzungu anaweza kutumia hata bilioni fulani kadhaa. Tukaweka kwenye akaunti yangu. Mambo vipi baba mzungu?
Bana uko poa?
Mara mwisho tulikuwa Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Tuliona vijana wetu wakipambana, na miongoni mwa vijana ambao walipambana Cote d'Ivoire wako hapa katika timu zote mbili, Simba na Yanga. Huku tuna Shabalala tuko naye, lakini kuna baadhi wengine walikuwepo, wengine hawapo. Mtazamo wako wa leo na utamaduni aliofanya Vunja Bei huu, kwanza umeupokeaje?
Nadhani hiki ndio kitu kikubwa cha kuzungumza kwa sababu kwa bahati mbaya sana moja kati ya kitu ambacho hatuna kwenye nchi yetu ni VIP treatment. Kuna maeneo mengi ya starehe tunakwenda na unaweza ukalipia tiketi ya VIP, lakini ni vigumu sana kupata VIP treatment kwa sababu baada ya shughuli kuanza mambo huwa yanaharibika. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri, lakini pia linatoa platform kwa watu mbalimbali kuja kutazama mpira kwenye mazingira ya kistaarabu. Kwa hiyo ni jambo zuri, litatutoa manyumbani kuja kujumuika, kukutana na ndugu, rafiki. Kuna watu hujawaona kwa muda mrefu sana, na kwa bahati mbaya siku hizi wote tunaonana kwenye mtandao. Unaweza kuwa na mtu hamjaonana kwa miezi mitatu, lakini kila siku mnaonana Instagram, unadhani kama maisha yanaenda. Kwa hiyo nafikiri ni Joint ya kisasa ambayo itatutoa kidogo kwenye digital na kutuleta sasa kwenye mazingira yetu ya Kiafrika, ya Kitanzania, kuweza kukutana na ndugu zetu. Mimi nampongeza sana kwa hiki ambacho amefanya.
Vunja Bei.
Tajiri. Haya.
Nisimuumbue Oscar, tuko naye hapa.
Haya.
Asante sana tajiri Vunja Bei, tuko hapa leo tukienjoy, tunaangalia football, lakini ndugu zangu mliokuja hapa mtakuwa msaada mkubwa sana, matokeo yakiwa ndivyo sivyo. Maanake kauli niliyotoa kuhusu mke wangu nilikuwa unsound mind.
Ah.
Hiyo kisheria inajulikana, unsound mind, sikuwa normal. Sikuwa normal kabisa, kwa sababu nilikuwa naumwa, kuna sindano nilichomwa, kwa zile sindano zikanipelekea kutokuwa mimi. Ni kawaida kwa binadamu na vyeti ninavyo. Mke wangu nampenda sana.
Kwa hiyo DC Mwijaku unasema uliteleza, si ndio?
Sijateleza, nilikuwa unsound mind, wanasheria wanajua.
Ah ah.
Wewe dada mpe kinywaji Vunja huyu Oscar anakunywa soda tu.
Sawa. Bwana Mwijaku, DC kuna moja ya mtu ambaye amecheza timu zote Simba na Yanga.
Kweli? Umenikosea sana. Ilivunja Bei, young billionaire. Na mimi tajiri.
Unaokota?
Unaokota wapi? Kuna simu tumo tajiri. Humo kuna simu. Simu yenyewe ishavunjika. Hamna kitu. Mambo vipi tajiri?
Unyama.
Sifa moja ya tajiri lazima umokoteshe chawa. Na okota si okota.
Sasa hivi tumebadilisha mifumo ya kuokota. Lazima una POS mashine tunachanja, tutembee na keshi.
Tulipe kodi.
Eh.
Mbona kama laini inakuwa ngumu sasa hivi? Bwana, siku mbili tatu hizi kulikuwa na maneno maneno mtandaoni, yalikuwa yamepita sana. Fulani anatembea na mke wa mtu.
Aya, ngoja mheshimiwa anaingia kwanza kwenye Yanga yao.
Tulia wewe.
Niki mwenye Yanga yake sasa. Sasa utulie.
Mheshimiwa DC kashaingia.
Mheshimiwa ameingia mwenye Yanga yake, inabidi utulie sasa.
Ngoja laini. Sasa tajiri, haya yanayosema mtandaoni yanakuhusu wewe, ni ya kweli?
Hamna kitu cha kweli.
Unaheshimu ndoa za watu?
Vibaya, mnaheshimu ndoa za watu na naheshimu ndoa yangu.
Maana watu wanasema oh, Zai mke fulani yule, hii sauti ule dada akapata ujasiri wa kutaja wewe unatembea na Zai, kautoa wapi? Anakujua ule dada kweli?
Mimi sijawahi kusikia hata hiyo sauti, kwa hiyo sijui chochote.
Lakini taharuki umeziona unafananishwa na kwenye ndoa ya watu.
Nimezoea kwenye mitandao kutajwa tajwa, kwa hiyo sijazingatia sana. Nilikuwa niko busy na mechi ya Simba na Yanga, tulikuwa tunajiandaa kuona namna ya kutoboa. Hayo mambo mengine sijazingatia kabisa.
Mpenzi wako alijisikiaje alipoona unafananishwa na mke wa mtu? Mpenzi wako.
Hatujadiscuss hayo mambo bado.
Ikiisha mechi lazima mdiscuss, ndio?
Ukituelekeza wewe mkurugenzi, tutafanya hivyo.
Nakuelekeza, nenda kaombe radhi. Chukua hiyo bango, nenda kaombe radhi. Kwa sababu ukihusishwa tu, umeona mimi rafiki yake Vunja Bei nimekuwa tajiri. Umeona? Rafiki yake Vunja Bei Mwijaku nimekuwa tajiri. Uongo? Uongo tajiri?
Ni kweli.
Nimekuwa tajiri. Mungu akupe maisha marefu. Leo umetukutanisha hapa watu, tuna enjoy. Huu ni utamaduni utaendelea, maana ndio Premier League inaanza. Huu utamaduni utaendelea au ni leo tu umefresh kwenye game ya watani?
Hapana, ukiangalia hapo nje utaona tumetengeneza kitu kama sports bar. Kwa hiyo hii ni kwamba kwa sababu ilikuwa game ndio inaanza na sports bar haijakamilika, tukaamua tufanye hapa ndani. Lakini hapo nje tayari tuna sports lounge ambao watu wanakuwa wanakuja wanaangalia football, wanapata vinywaji, wanapata chakula, lakini watu ambao tunafahamiana kwa jina.
Baki wale watu wa mbali mbali hatualiki.
Hapo hamna kualika, hiyo ni sehemu ya wazi. Mwenye hela yake atakuja, asiye na hela hatakuja.
Kwa utamaduni huu manake ligi kuu ikianza utaendelea kila siku.
Ndio maana yake.
Makofi kwa tajiri Vunja Bei.
Hiyo imeisha hiyo.
Makofi makubwa. Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi. Vizazi Mashine sina, unaweza kanipa keshi hata change change zilizobaki.
Keshi sina, mimi na kadi.
Mwijaku sasa hivi kuna haja ya kutembea na mashine kakangu.
Ngoja nikusearch, ngoja nikusearch.
Anza kutembea na mashine moja utahangaika.
Kuna haja ya kutembea na mashine kaka.
Inabidi niji upgrade.
Yaani kaka, kuna haja ya kutafuta mashine.
Nakosa hiyo kwangu, hiyo kwangu. Hiyo kwangu.
Yaani Mwijaku kuna haja ya kutembea na mashine. Hao matajiri ya sasa hivi wanatembea na mikadi tu.
Asante sana tajiri, asante sana tajiri Vunja Bei, young billionaire tajiri. Haya, zile tuma zenu nimeshazimaliza hapo, hausiki.
Na wale wanaotuma DM Mwijaku, wale wanaotuma
DM tajiri. DM zimekuwa nyingi sana.
DM nyingi sana wanamsumbua tajiri.
Alafu kwa nini DM unapokea za wanawake tupu? Inakuwaje?
DM unapokeza wanaume na wanawake.
Wanaume wanataka nini? Sijakaa unataka kuharibu watoto wa watu. Yaani wanaume wanapo DM wanataka nini? Kwa sababu mwanaume mpaka unaona na DM mwanaume mwenzie anatafuta nini?
Hapo inakuwa tatizo.
Ni bora ucomment mwanaume, kaka nipe kazi, kaka nipe maokoto. Kama anakuja DM wana nia gani?
Wengi wanakuja kwa nia ya kutaka ushauri wa kibiashara, wengine wanakuwa na changamoto, wanataka kumfahamu fulani. Kwa mfano unataka kukutana na Joh Makini, ukipita kwangu unaweza kumuona Joe, ila kawaida huwezi kumuona.
Line na connection.
Ndio maana yake.
Lakini mkuu, kwenye andiko kunahusisha maokoto.
Yaani watu wanasema, yani watu DM zinahusisha sana maokoto.
Wakina dada wengi 80% huwa wanakuja na shida, wanaomba urafiki, lakini pia wanasema ulisema tupewe hela na nini. Kwa hiyo na sisi, mimi sina mpenzi, kwa hiyo nilikuwa nataka wewe ndio unipe hela. Naambia sasa mimi na mpenzi wangu nitakupaje wewe? Basi tu nisaidie kaka mimi.
Na wewe unawasaidia.
Ndio maana nikasema DM yangu imejaa sana. Kwa hiyo kama wewe unajua huna mpenzi, mimi nakupa simu yangu kae na DM yangu, fanya yako.
Unaokota. Kwa hiyo ngoja mdogo wangu.
Sasa shida Mwijaku wanakulenga wewe.
Kwa hiyo nimegundua watoto wa kike wana njaa basi kiasi kikubwa, kwa sababu wana wanaume ambao hawahudumii. Ni kweli hiyo?
Hapana.
Ndi
Wako nje ambao wanapigana vita zao wenyewe. Hata wanaume wapo ambao wana njaa na watoto wa kike wapo ambao wana njaa. Njaa sio issue ya kijinsia. Njaa ni issue ya mtu binafsi. Kwa hiyo tofauti walionao wengi wao ni uvumilivu wa kuivumilia ile njaa. Ndio maana unakuta wengi wanaweza kujirahisisha kwa sababu wanataka msaada, na wengine wanakuwa wagumu kidogo. Watoto wa kiume ni wagumu kidogo kwa sababu wanajua mtoto wa kiume kusaidiwa kwenye fedha ni ngumu kuliko mtoto wa kike. Kama unavyofahamu, jamii imekuwa ikimpa priority zaidi mtoto wa kike kutokana na mazingira yetu yalivyo Afrika.
Mtoto wa kike.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.